Stendi ya mabasi ya Mizengo Pinda. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, habari ya asubuhi. Tunasikilizana? Hii sauti inafika kule, mnanisikia? Niongeze volume kidogo. Katavi oye! Mpanda oye! Mizengo Pinda oye! Hapo inasikika au niongeze tena? Mizengo Pinda oye! Hapo vipi? Hapo sawa eh? Haya basi, mimi nimeona nipite asubuhi hii nije kuwasalimia, lakini na kuwatakia heri ya kuendelea kusherekea uhuru wetu wa Tanganyika, kwa maana na baadaye tukapata Tanzania ambao tuliupata tarehe 9 ya Disemba au tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka gani?
64.
Uhuru jamani.
61.
61, 64 ni muungano. Haya, najua hao ni vijana waliozaliwa baada ya hayo mambo, kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo hii ni wiki ya kusherekea uhuru wetu, na jana ndio ilikuwa ni siku yenyewe ya uhuru, na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba ni siku ya mapumziko kwa watu wote. Ninaamini walio wengi walipumzika, lakini walio wengi pia mlikuwa kazini. Na taarifa nilizozipata kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa kwa leo, lakini kwa jana siku nzima tulikuwa tunapata taarifa kila baada ya masaa mawili ya kuona kwamba mkoa wetu unaendeleaje. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba mkoa wa Katavi wote uko salama na kila mtu yuko salama na shughuli za kiuchumi zinaendelea kwa wale ambao shughuli zao ni za lazima, lakini kwa wale ambao kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais waliona wao wawe ni siku ya mapumziko wasitoke, basi walifanya hivyo. Lakini kwa ujumla mkoa wetu shughuli za kiuchumi ziliendelea kama kawaida. Walioko mashambani wameendelea kuwa mashambani, wakaendelea na shughuli zao za msimu huu wa kilimo. Walioko kwenye mifugo, walioko kwenye migodi, walioko kwenye biashara na kadhalika. Kwa ujumla mkoa wetu uko salama, mkoa uko shwari. Na mpaka ninapozungumza hivi mkoa uko shwari. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wangu wote, Wanakatavi wenzangu, Watanzania wenzangu tunaoishi Katavi. Niwashukuru sana kwa niaba ya kamati zote za usalama, kamati ya usalama ya mkoa na kamati za usalama za wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ninawashukuru kwa sababu tangu ile tarehe 29 ya mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, mkoa wetu umeendelea kuwa salama na ni miongoni mwa mikoa ambayo haikuwa na dosari ya aina yoyote ya kiusalama. Na tunajua kabisa wote kwamba usalama sio wa serikali na vyombo vyake vya usalama peke yake. Swala la kuimarisha usalama ni jukumu la kila mmoja na ni wajibu wa kila Mtanzania anayeishi eneo hilo. Na kwa maana hiyo mmefanya hivyo, kila mmoja ametimiza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa katika hali ya amani, usalama na utulivu. Na ndio maana mkoa umetulia na kila mmoja anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, na ninachoomba kila mtu ana mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba mkoa huu unaendelea kuwa katika hali ya amani na usalama. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja atimize jukumu hilo la kuhakikisha hali yetu ya amani, utulivu na usalama inaendelea kupatikana. Ninawaomba sana msiunge mkono jitihada au ushawishi wa aina yoyote ambao unashawishi kwamba watu wafanye uharibifu, watu wafanye maandamano yasiyokuwa na vibali wala yasiyokuwa na ruhusa yoyote, watu waache shughuli za kiuchumi. Maanake unapozuiliwa kufanya shughuli za kiuchumi, kwa wale Watanzania ambao walio wengi, atoke akatafute ili apate kula, atoke akatafute watoto wapate mahitaji ya shule, atoke akatafute wazazi wapate mahitaji labda ya hospitali na vitu kama hivyo. Unapokusudia kwamba hali ya usalama isiwe nzuri, watu wasifanye shughuli za kiuchumi, manake tayari unaingilia haki ya binadamu ya kuishi, Na haki ya kuwa na uhuru wa kufanya shughuli zake. Wengi wanaohamasisha wako nje ya nchi, wanakula maisha huko, hatujui wanachofanya, lakini wanahimiza watu walioko Tanzania waharibu amani ya Tanzania, wakati wao tayari wameshajitengenezea maisha yao huko, wala hawana mpango wa kurudi Tanzania. Sasa Tanzania yetu hii ikiharibika, kwa sisi tuko humu, tunaishi humu, nchi hii hii ndiyo ya kwetu, wala hatuna mahali pengine pa kwenda wala pa kukimbilia. Kwa mfano tunayo stendi nzuri hii, tunapata huduma safi kabisa, alafu mnaambiwa chomeni hiyo stendi. Mtu yuko wapi? Mtu yuko wapi huyo? Ulaya huko. Anakuambia wewe choma stendi ya Mizengo Pinda. Anayeathirika ni nani? Anakuambia kachome sijui kituo cha Alieni cha mafuta. Bodaboda itatembea bila mafuta? Basi litaenda bila mafuta? Bajaji itaenda bila mafuta? Shughuli zote za kiuchumi unaweza kufanya bila mafuta? Kuna watu wana mashine huko zinatumia mafuta. Na hata kama sio mashine, ili usafiri utoke eneo moja uende eneo lingine kwa shughuli za kiuchumi, lazima uwe na mafuta kwenye chombo cha usafiri. Unaambiwa nenda kayachome. Ukishayachoma sasa hayapo, halafu unamuuliza tena nani? Maana yake unajiathiri wewe mwenyewe. Watanzania tumeasisiwa uhuru, tumeasisiwa muungano, tumeasisiwa amani, umoja na mshikamano pamoja na upendo. Na ndio maana tumeweza kupokea hata mataifa mengine yenye vurugu. Tunao, na sisi mkoa wa Katavi si ndio mfano wa kuigwa? Sisi tunao wenzetu hapa maeneo haya mawili, si mnayafahamu? Katumba na Mishamo. Tuna hayo maeneo, tunao wenzetu humu. Na baadaye serikali imeamua kuwapa nini? Uraia wawe Watanzania wenzetu, ukiacha wale wachache. Sasa ukiangalia huo mfano tu, na mpaka sasa tunao, mbona hawajasema wajaribu kurudi kule walikotoka? Ni kwa sababu labda bado hakuaminiki, na kuna maeneo mengine bado yana vurugu, kama jirani zetu kabisa hapa kuelekea huku ziwa Tanganyika bado kuna vurugu. Haya, sasa sisi tukijifanyia vurugu wenyewe ndani humu, tunaenda wapi? Wakati majirani zetu wenyewe wanakuja huku kwa ajili ya kuifuata amani, na wanatushangaa tunavyohamasishwa kuiharibu amani kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu mnaoishi mkoa wa Katavi, msikubali na tusikubali kuiharibu nchi yetu kwa kushawishiwa na watu ambao wala hatuwajui wala hatujui malengo yao na wala hawapo humu Tanzania. Tukiharibu vitu vyetu wenyewe tutapata hasara na baadaye watatucheka kwamba nyie Watanzania hatujawahi kuona watu ambao hawajielewi kama nyie. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. Mmedumisha amani vizuri kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kipindi chote cha mwezi mzima na zaidi tangu wakati wa uchaguzi. Kilichobaki sasa hivi ni kila mmoja kuendelea na shughuli zake za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za utoaji wa huduma bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Lakini sisi ombi letu, ukiona kuna ushawishi wa aina yoyote miongoni mwa mliopo mahali fulani, kuna hamasa ya aina yoyote kwamba sijui muandamane, sijui mvunje hiki, sijui mfanye fujo hivi, tupe taarifa haraka iwezekanavyo. Tuna viongozi kuanzia hapa ngazi ya stendi, tuna viongozi kwenye ngazi ya mtaa, tuna viongozi kwenye kata, tuna viongozi kwenye tarafa, kwenye halmashauri, kwenye wilaya, kwenye mkoa, wote tupo. Kwa hiyo ukiona kuna jambo lolote ambalo sio la kawaida na linaashiria au linakusudia kuondoa amani yetu, kuondoa usalama wetu, kuondoa utaifa wetu na umoja wetu na undugu wetu, usikae nalo kimya. Wewe tupe taarifa tu kwa siri, alafu sisi tutashughulika nalo. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane, na hapa tutataja namba zetu za simu ili ukiwa na hilo jambo basi usianze kuhaha napeleka wapi. Tunataja namba za simu. Una jambo lolote la kiusalama, tutafute haraka. Ukiona simu haipokelewi, tuma message, tafuta simu inayofuata nyingine ya kiongozi, peleka taarifa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, niombe watu wote, endeleeni na shughuli zenu za kiuchumi. Wale ambao ni watoaji wa huduma za aina mbalimbali, huduma za usafiri, huduma za mafuta, huduma za maduka, huduma kila aina ya huduma, naomba kila mmoja arejee kwenye eneo lake aendelee kutoa huduma kama kawaida. Kikubwa tu usione watu wameandamana alafu na wewe ukajiunga. Tumejipanga kama kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wilaya pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na hicho ndio kiapo ambacho Mheshimiwa Rais anaapa, na sisi pia, mimi nikiteuliwa naapa, mkuu wa wilaya akiteuliwa anaapa, na vyombo vyetu vya dola wanaapa kuilinda Tanzania.
Na kwa maana hiyo sisi tutaendelea kulinda mkoa huu. Kipande chetu hiki cha Tanzania tulichopewa tutaendelea kukilinda, lakini kwa kushirikiana na nyie. Na ndio maana tunasema kila mmoja aendelee na shughuli zake za kiuchumi, kila mmoja aendelee na shughuli zake za utoaji wa huduma, na we mpokeaji wa huduma nenda kapokee huduma katika hali ya utulivu, amani na usalama. Usijiunge na jambo lolote ambalo ni la uvunjifu wa amani. Mmenielewa ndugu zangu? Tuko pamoja? Mizengo Pinda oye! Huduma oye! Kwa hiyo mtaendelea kutoa huduma katika hali ya amani, si ndio? Nashukuru sana. Lakini ziko hatua nyingi ambazo sisi tunazichukua kama serikali. Hatua kama hii ya kuzungumza na makundi mbalimbali tumeianza muda mrefu. Sisi tuna kampeni yetu inaitwa Tuzungumze Live. Tumeianza tangu mwaka 2024 na tunazungumza na wananchi kupitia mikutano, vikao kwenye redio na kadhalika. Makundi mbalimbali tunazungumza nayo ngazi zote mpaka kule ngazi ya kijiji na mtaa, kuweza kusikia wananchi wetu wanasema nini, wanakabiliwa na nini, na tunashauriana nao tufanye nini ili kuondokana na hizo changamoto ambazo bado zipo. Lakini huku tukizingatia kwamba mkoa wetu umepata manufaa makubwa sana kwa maana ya kuletewa miradi mikubwa ya kuboresha na kuimarisha huduma za jamii. Tuna miradi mikubwa sana. Tukisema tutaje mmoja mmoja hapa tutachoka. Moja wapo ni hii hapa stendi. Wale ambao ni wenyeji hapa wanajua. Zamani kabla ya hii stendi haijajengwa hatukuwa na stendi. Stendi ilikuwa kule, inaitwa stendi ya nini? Inaitwa ya zamani sasa hivi. Stendi ya zamani ndio ilikuwa stendi ya mkoa mzima. Lakini sasa hivi tuna stendi nzuri hii. Lakini ukiangalia